Mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali, leo hii tunakwenda kuzungumzia mada moja kwa ajili ya ndugu zetu, marafiki zetu Waislamu ambao wanakwenda kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumaanisha Maulidi. Hii watafanya leo usiku, mkesha utakuwa na baadaye kesho tutakuwa na swala kwa ajili ya Maulidi. Mgeni wangu asubuhi leo nimesema ni Sheikh Saleh Omar Saye, ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Viongozi wa Dini la Kupambana na Dawa za Kulevya, lakini yuko hapa kumbuka kwa niaba wa Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana Sheikh. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunazungumzia, tukutana hapa tunazungumzia Maulidi, siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa upana wake naomba uniambie nini hasa tunatakiwa tukumbuke siku hii tunapoadhimisha kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Labda nianze kwa kutakia rehma na amani na baraka mtazamaji wa Channel 10 ambaye anatuangalia kupitia kipindi hiki cha Baragumu, lakini pia nimtakia kheri, baraka na fanaka ya siku hii tukufu, siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tunasherehekea? Bila shaka si mtu wa kawaida, na ndio maana tukakumbuka mazazi yake. Lakini cha kukumbuka ni kwamba siku hii ya leo ni siku ya kimataifa. Tukio ambalo tunalifanya katika nchi yetu ni tukio ambalo linafanyika ulimwengu mzima kwa namna tofauti, lakini wote wakiwa na lengo moja la kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye amekuja akiwa ni rehma, ni rehma kwa walimwengu wote. Na tukisema walimwengu, kwa maana kwamba kila kiumbe ambacho kinaishi katika ulimwengu huu, basi huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imemfikia, na lazima tu uwepo Mtume Muhammad katika ulimwengu huu utamfanya kiumbe huyu awe na maisha ambayo ndani yake yana rehma. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ujio wake ulimfanya mwanadamu aishi sasa katika ustaarabu. Tukirudi nyuma kidogo katika historia, zilikuja zama ambazo zilijulikana kwamba ni zama za kiza, zama za giza. Ulimwengu uliparaganyika. Watu waliishi katika mazingira ambayo mwanadamu hafai kuishi. Mnyonge hakuwa na haki. Alikuwa na haki alikuwa ni mwenye nguvu. Ukiwa na nguvu ya kiuchumi, nguvu ya mwili, nguvu ya namna yoyote, basi wewe ndio utapata haki na utaamua haki kwa mujibu unavyotaka wewe mwenyewe na nguvu yako. Lakini mnyonge hakuwa na namna yoyote, mwenye nguvu akimuonea dhaifu. Zilikuja zama ambazo unyanyasaji wa kijinsia ulienea kwa kiasi kikubwa sana, labda kwa namna ambayo haikuwahi kutokea tena kabla, na sijui kama ilikuja kutokea tena baada ya pale. Maana ilifika hatua kwamba mwanamke ilikuwa ni kama tusi kumtaja katika jamii. Ilikuwa mwanamke hatajwi, na pia ilikuwa ni habari mbaya kuona kwamba baba akapata mtoto wa kike. Ilikuwa ni aibu kutangaza katika jamii kwamba mimi leo nimepata mtoto wa kike. Sio habari ya furaha wala sio habari ya kufurahisha, sio habari njema. Mwenyezi Mungu alisimulia hili katika Suratul Nahl aliposema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu anaelezea vizuri kwamba hii ni bishara kwamba mmoja wao enzi hizo ilikuwa akipewa habari njema. Yeye Mwenyezi Mungu anakiri kwamba hii ni habari njema, wao tu ndio walikuwa wanakosea kuitafsiri wengine. Anapopewa habari njema ya kupata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, ghafla utaona uso wa mwenye kupewa habari hii unasawajika, unabadilika rangi. Wa huwa kadhim, hali ya kuwa na huzuni kubwa. Yeye ile habari njema kupata mtoto wa kike kwake yeye kumbe ni habari ya huzuni, habari mbaya, hakutarajia wala hakutamani kupewa habari ile. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih. Sasa anaanza kujificha, anajificha na watu wake, hataki kuonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya habari mbaya ambayo amepewa. Ni habari nzuri, Mwenyezi Mungu anasema ni bishara njema, lakini yeye anaitafsiri kwa hii ni habari mbaya.
Na anabaki na